Kuelezea swala ambalo limekuwa likiulizwa mara nyingi na baadhi ya Watanzania kuhusiana na matumizi ya mask kwa maana ya vikinga pua na mdomo, hasa katika kipindi hiki cha tahadhari kubwa dhidi ya ugonjwa hatari wa virusi wa corona. Tukizungumzia swala la kuvaa vifaa hivi vya kujikinga, kidogo linahitaji umuhimu na umakini wa hali ya juu ili sasa kuhakikisha kwamba ufanisi wa hichi kifaa unabaki kuwa pale pale na kukifanya hiki kifaa kikukinge, lakini sio kukuletea madhara zaidi. Na tumekuwa tukipata ushauri kutoka kwa wenzetu wa Shirika la Afya Duniani, lakini kutoka kwenye mamlaka za ndani juu ya namna bora ya kutumia hivi vifaa kinga, hasa maski. Ushauri ambao tunapewa mara zote, tunaambiwa kwamba matumizi ya maski lazima yaende bega kwa bega na ile tabia ya kunawa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka na sabuni ama kutumia kemikali maalum ambazo zinatumika kusafishia mikono. Endapo utatumia vifaa hivi na kupuuza hii desturi ya kunawa mikono mara kwa mara, kifaa hiki kinaweza kikawa hatari zaidi kuliko ambavyo kinaweza kukukinga. Lakini vile vile tumekuwa tukishauriwa namna bora ya kuvitelekeza vifaa hivi hasa baada ya kuvitumia. Maana unaweza ukatumia kifaa hiki, lakini wakati wa kwenda sasa kukitupa baada ya kuwa umekitumia, inawezekana kikawa tayari kimebeba virusi na kikaendelea kuambukiza kwenye mazingira ambayo yanakuwa yanazunguka maeneo yale. Kwa hiyo imekuwa ni kama desturi sasa, ukipita maeneo mbalimbali unakuta watu mbalimbali wamevaa hizi mask. Lakini kuna watu ambao wamevaa maski sahihi kabisa ambazo zinashauriwa kiafya kuvaliwa, lakini kuna wengine wanavaa maski ambazo hazishauriwi sana kiafya kuvaliwa. Lakini vile vile hata wale ambao wanavaa zile maski sahihi wanakuwa wanakosea katika baadhi ya njia za kuzihendo kwa namna moja au nyingine. Ushauri wa kitaalamu unasema unapovaa ile maski, kwanza wakati wa kuvaa inatakiwa ushike zile kamba ambazo zinaisapoti ile maski kwenye masikio yako, na baada ya kuivaa pale hakikisha kwamba baada ya kuvaa maski yako haugusi sehemu ya mbele ya ile maski, kwa sababu unapogusa sehemu ya mbele ya ile maski tayari unakuwa umeshaitengenezea maambukizi endapo tayari una virusi wa ugonjwa wa corona katika mikono yako. Lakini pia hata wakati wa kuivua na wakati wa kuitupa, vifaa hivi vinahitaji umakini mkubwa sana, kwa sababu wakati huo pia huwa unatoa fursa ya baadhi ya vimelea au virusi kuweza kutoka kwenye maski na kuingia kwenye mikono, na endapo hii mikono utaipeleka kwenye njia za upumuaji, moja kwa moja unaweza ukapata maambukizi. Lakini pia wataalamu wanatuambia kama mtu una afya, hauna dalili zozote za ugonjwa huu wa corona, haushauriwi kuitumia hii maski. Lakini pia wanatushauri kutumia maski endapo sasa unasikia dalili za huu ugonjwa au kwa namna moja au nyingine unashughulika na mtu ambaye tayari aidha anashukiwa kuwa na ugonjwa wa corona au tayari amethibitika kuwa na ugonjwa wa corona. Na katika namna zote hizi mbili ambazo nimezitaja, kuna namna tofauti ya kutumia hizi maski. Endapo mtu unahisi kwamba una dalili ambazo zinaweza zikapelekea kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa corona, namna ya kuvaa kifaa kile inakuwa inatofautiana na yule mtu ambaye anadhani anajikinga ugonjwa wa corona kutoka kwa mtu ambaye ana maambukizi tayari. Kwa hiyo ukizitazama hizi maski ambazo zinashauriwa, utakuta kuna layers mbili. Kuna upande ambao una rangi kama ya blue au kijani, lakini kuna sehemu ya rangi nyeupe. Kwa hiyo ile sehemu ya blue ni sehemu ambayo inabeba kemikali ambazo huwa zinatumika kuua vimelea mbalimbali. Kwa hiyo endapo sasa mimi najihisi kwamba nina maambukizi na nataka nitumie ile maski ili kuzuia maambukizi kwenda kwa mtu mwingine, nashauriwa nielekeze ile maski kwenye upande ambao una ile kemikali ambayo inaua vijidudu, ili pale ninapokuwa napumua hewa ambayo nadhani imebeba vijidudu, ile hewa iweze kusafishwa kupitia ile kemikali ambayo iko mbele ya ile maski. Lakini endapo nafanya huduma kwa mtu ambaye ana maambukizi, Inatakiwa ile sehemu yenye rangi, kwa maana yenye ile kemikali ambayo inasadikiwa kuwa na kemikali ambayo inaua vijidudu ndio inatakiwa kuwa nje, kwa maana nazuia ile hewa ambayo imeathirika kutoka kwa mshukiwa kuja kwangu. Kwa hiyo inapokuwa inafika kwenye ile rangi, ile sehemu ya juu ya ile maski inakuwa ina kemikali maalum ambayo inapambana na vidudu hao. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo tumeona tukumbushane ili kuwekana sawa kwenye hilo.
Naam, Dokta, kuna kitu kingine. Kuna maski ambazo watu wanazivaa tu, kama tumekuwa tukishuhudia mara nyingi, watu wanafanya usafi wanavaa zile maski za kawaida, wajenzi huwa wanavaa. Hizi zinasaidia chochote? Lakini pia utuambie hizo nyingine ambazo ni zinashauriwa kitaalamu, unapaswa uzitumie ndani ya muda gani, ili kama ni kuzitupa uvae nyingine ndani ya muda gani pia?
Asante sana. Tukizungumzia hivi vifaa kinga viko vya aina mbalimbali, lakini na kila kifaa kinga kinakuwa kinatumika kwa madhumuni mahususi kabisa. Na vile vile kuna aina mbalimbali. Kuna vifaa kinga hivi ambavyo ni vifaa kinga ambavyo unavitumia na kuvitupa, lakini kuna vifaa ambavyo vinaweza vikatumika halafu vikaenda kufanyiwa matibabu halafu vikarudi tena kutumiwa kwa mara ya pili. Kwa hiyo sio kila maski ambayo ipo inaweza ikatumika kujikinga na ugonjwa huu hatari wa corona. Ziko maski ambazo ni maalum kabisa ambazo zinaweza zikawa na kemikali ambayo inaweza ikazuia maambukizi ya ugonjwa wa corona. Wataalamu wanashauri unapotumia ile maski na kuhisi kwamba ule unyevu unyevu umekuwa wa kutosha au kwa namna moja au nyingine imeshachafuliwa, unashauriwa kuichukua na kuitupa katika shimo la takataka ambalo limefungwa. Kwa hiyo tunashauriwa unapoona kwamba umeitumia imefika kiwango sasa imeloa, ina unyevu wa kutosha, unashauriwa sasa kuivua kwa umakini wakati unahakikisha hakuna mgusano wakati ya ile maski na mikono yako, then unaitelekeza kwenye sehemu ya taka ambayo imefunikwa ili sasa kuzuia maambukizi kutoka kwenye ile maski kwenda kwenye mazingira yanayozunguka.
Na mwisho kabisa tu, mtu ambaye anahisi dalili za kwamba hii mbona kama corona hivi kama inakuja, mtu huyu kama anataka kwenda kupata huduma afanye nini kwenda? Kwa sababu unapokwenda kupata huduma hauendi peke yako, it's obvious utakuta na watu wengine. Ufanyeje ili kuzuia maambukizi zaidi, kwenda kiungwana zaidi?
Asante sana kwa swali zuri. Sasa kwa mtu ambaye tayari unasikia kwamba una dalili za maambukizi ya virusi wa corona, huu ndo wakati mwafaka wa kufanya matumizi sahihi ya hizi maski. Unashauriwa kabisa utafute maski, uivae katika uelekeo ule ambao tumeusema, ile sehemu yenye ile rangi tuliyoitaja iwe ndani, ambayo ukiwa unapumua unatoa ile hewa ambayo tunadhani ina maambukizi ya virusi, ile hewa iweze kusafishwa na ile kemikali ambayo iko kwenye hiyo maski. Kwa hiyo kwa kuvaa maski kwa mtu ambaye tayari anasadikiwa kuwa na maambukizi inasaidia zaidi kuzuia maambukizi kutoka kwake kwenda kwa watu wanaomzunguka, kwa sababu wataalamu wanatuambia endapo muathirika atapiga chafya au atakohoa, yale majimaji yanayotoka kwenye mfumo wake wa hewa yanaweza yakaambukiza mpaka mita 3 kutoka kwa mpaka hatua 3 za miguu kutoka mahali ambako yupo. Kwa hiyo lile eneo linalomzunguka la hatua 3 kutoka yeye alipo, wale wote ambao wako pale wanaweza wakapata maambukizi kutoka kwa huyu muathirika. Lakini endapo atakuwa amejikinga kwa kutumia hiyo maski, inaweza ikawa inapunguza ile kasi ya maambukizi kwa watu ambao wanamzunguka.
Je, mtu ambaye amejikuta kwenye maambukizi ama ana corona tayari, kwa kuonana naye tu hivi mnapishana, unaweza kumwambukiza mtu ambaye hajapata ugonjwa huu?
Ugonjwa wa corona una njia kuu mbili za kuambukizwa. Njia ya kwanza kabisa ni kupitia haya majimaji niliyosema ambayo yanatoka kwenye mfumo wa upumuaji. Endapo huyu mgonjwa sasa atapiga chafya, haya majimaji au hawa virusi hawatoki endapo mtu anatembea na kupumua kawaida. Wanatoka pale mtu anapo aidha kukohoa ama kupiga chafya. Kunapokuwa kuna msukumo mkubwa kutoka ndani wa chafya, kukohoa au wanapoongea kwa sauti, inapelekea majimaji kutoka kwenye mfumo kutoka nje. Sasa yale majimaji kama kuna mtu yuko kwenye huo umbali tuliotaja anaweza akaambukizwa. Lakini pia hawa virusi wakitoka Kupitia hayo majimaji wanaweza kukaa kwenye nyuso za vitu mbalimbali kama nguo, vitambaa au kitu chochote ambacho kinazunguka kwa wakati huo. Sasa endapo kwa namna moja au nyingine mtu ambaye hajaathirika akagusa nyuso ambazo tayari zimepata maambukizi ya hawa virusi, alafu asipate wasaha wa kunawa maji ama kusafisha mikono yake kwa kutumia hizi kemikali maalum ambazo tunazitumia kusafisha mikono, halafu hii mikono ikaenda katika njia za mfumo wa upumuaji kwa maana ya mdomo na pua, moja kwa moja anaweza akapata maambukizi ya virusi wa corona. Kwa hiyo namna pekee za kuambukiza virusi hizi ni hizo mbili, kwa kutumia majimaji yanayotoka moja kwa moja kwenye mwili au mikono ambayo tayari imeshaambukizwa.
Virusi hawa nje ya mwili wa binadamu kwenye uso mwingine wa tofauti au another surfaces wanaweza kuishi ndani ya muda gani nje ya mwili wa binadamu?
Asante sana, swali zuri na ni swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kwa mara. Wataalamu wameendelea kufanya uchunguzi kujua ni nini, ni muda gani hasa huyu kirusi anaweza akaendelea kuishi akiwa nje ya mwili wa binadamu. Lakini mpaka sasa hivi imebainika kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinamfanya huyu kirusi aendelee kuishi ama kuto kuendelea kuishi, na hizo sababu ni pamoja na hali ya hewa. Wataalamu wanasema virusi hawa wanastahimili zaidi hali ya hewa ya ubaridi kuliko hali ya hewa ya joto na unyevunyevu. Kwa hiyo hakuna majibu ya moja kwa moja kwamba ni dakika kadhaa au ni masaa kadhaa au ni siku kadhaa. Hii huwa inategemea na hizo factors ambazo nimezitaja ikiwemo hali ya hewa.